Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imetoa utabiri wa mvua za vuli kwa mwaka huu, ambapo utabiri unaonyesha kuwa kutakuwa na mvua ndogo. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Akitoa utabiri huo, mkurugenzi mkuu wa TMA Dr. Agnes Kijazi amesema utabiri umeonyesha kuwa kutakuwa na mvua za wastani na chini ya wastani, na hivyo wananchi wachukue tahadhari mbalimbali ikiwemo kulima mazao yanayostahili ukame.
Kwa maana ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu pamoja na Mara. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani. Na katika maeneo haya mvua zinatarajiwa kuanza wiki ya 4 ya mwezi Septemba katika maeneo ya Kagera, Mwanza pamoja na Mara. Na kwa maeneo mengine yaliyosalia ya Ziwa Victoria kwa maana ya Geita, Shinyanga pamoja na Simiyu, tunatarajia kwamba maeneo haya yataweza kupata mvua wiki ya 4.
Bi Rose Senyagwa ni mtaalamu wa hali ya hewa ambaye anatoa tathmini ya mvua zilizopita na namna utabiri ulivyokuwa.
Kiwango cha usahihi wa utabiri kilikuwa ni asilimia 95.7, ikiwa ni ongezeko la asilimia 5.2 ukilinganisha na masika ya msimu uliopita, yani ya mwaka 2021.
Kutokana na utabiri huo, baadhi ya wananchi nao wakasema.
Mimi nalipokea kawaida tu kwa sababu kukiwa na mvua nyingi na maana si mazingira yetu ya kufanya kazi yanakuwa magumu, madimbwi ya maji, tunapata changamoto kwanza abiria kunakuwa hamna.
Tutakuwa tunaona shwari tu kwetu, sababu sisi ni faida. Barabara zitakuwa zimetulia, tutakuwa tunafanya kazi, hatupotezi muda, kwa sababu mvua ikinyesha tunapoteza muda.
Ni utabiri huo ambao umetolewa na mamlaka ya hali ya hewa ambao unatoa mwelekeo wa mvua katika kipindi cha mwezi wa 10, wa 11 na 12. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.